Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Napenda tu nitoe taarifa ya hali inavyoendelea golikipa wetu namba 1 wa Tanzania na timu ya Simba Aishi Salum Manula, ambaye jana kwa bahati mbaya aligongana na mchezaji wa JKT Ruvu katika kuwania mpira, hali ambayo ilipelekea kuumia kwa wachezaji wote wawili, lakini hali ya Manula ilikuwa mbaya zaidi baada ya kupoteza fahamu akiwa pale uwanjani. Ilimchukua dakika kadhaa kurejea katika fahamu zake akiwa bado katika gari ya kwa maana ya ambulance, na baadaye kufikishwa katika hospitali ya kwa Kairuki Mikocheni ambapo alipata matibabu mazuri, na hivi ninavyozungumza nanyi tayari Aishi Manula ameshakaribia kuruhusiwa au muda mchache ujao atakuwa tayari ameruhusiwa kutoka hospitali. Hali yake imeendelea kuimarika na amepata matibabu mazuri kutoka kwa maspecialist wa pale, na tunawashukuru sana hospitali ya Kairuki na wote ambao walisimamia matibabu ya goalkeeper Aishi Manula. Nimezungumza naye binafsi, ameniambia hali yake ni nzuri, maumivu yapo kwa mbali sana, lakini kusema ukweli anashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali yake imezidi kuwa nzuri. Vile vile nimezungumza na daktari wa timu Yasin Gembe ambaye alikuwa naye kwa usiku kucha kuhakikisha hali ya Manula inaimarika, na kwa kweli naye amenithibitishia pasi na shaka yoyote kwamba Aishi baada ya siku ya leo atapata mapumziko, kesho atajiunga na wenzie kwa ajili ya mazoezi, lakini pia kwa ajili ya safari ya kuelekea Khartoum ambapo timu ya Simba itaondoka kesho kupitia Addis Ababa, Ethiopia. Hivyo naomba wana Simba tuendelee kuwa watulivu na tupuuze maneno ya uongo uongo. Aishi yuko vizuri na kesho insha Allah atasafiri na timu kuwakabili timu ya El Merreikh Jumamosi ya tarehe 6 saa 3 usiku kule Khartoum, Sudan. Shukran sana, asanteni sana, muwe na siku njema.
Basi umeweza kumsikiliza msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara akijaribu kuzungumzia hali ya golikipa namba 1 na golikipa wa Tanzania Aishi Salum Manula baada ya kuumia katika mchezo wa jana. Fahamu umeweza kumsikiliza Manara akizungumzia na kusema kwamba golikipa huyo anaendelea vizuri na siku ya kesho ataweza kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kufanya mazoezi yale ya kujiandaa kuelekea Sudan, na kikosi kitaondoka siku ya kesho nchini Tanzania kuelekea Sudani kwa ajili ya kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh, na mchezo huo unatarajiwa kuwa kukata na shoka kwa sababu ukiangalia vilabu vyote vinatamani kupata nafasi ya kufuzu hatua ya robo finali, lakini kwa Simba wana advantage kubwa. Ukiangalia Simba wao wameweza kucheza michezo miwili mpaka sasa wana pointi 6, lakini kwa upande wa El Merreikh wao wameweza kucheza michezo miwili na wameweza kupoteza michezo yote, na ndiyo timu ambayo mpaka tunavyoongea muda huu imefungwa magoli mengi kuliko timu nyingine zote katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini story ambayo tumeweza kuletea na kusogezea mezani, umeweza kumsikia msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Sunday Manara akizungumzia hali ya Manara, na tunaona kwa upande mwingine ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Simba baada ya kusikia golikipa Aishi Salum Manula anarejea. Ukiangalia Manula kwa sasa ndiye golikipa ambaye tunamuona anafanya vizuri. Ukiangalia katika mchezo wa Al Hilal Al Ahly na mchezo wa AS Vita, basi ameweza kuonyesha kiwango safi na tumeona aliweza kuokoa michomo ya hatari mingi tu na kumpelekea kutajwa moja ya magolikipa kwa sasa tishio barani Afrika. Vile vile tumeweza kushuhudia Manula aliweza kuumia siku ya jana katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania, lakini kwa upande mwingine tunaona golikipa huyo kupitia uongozi wa Simba basi wameweza kuthibitisha anaendelea vizuri na atakwepo katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Merreikh. Lakini kwa upande mwingine Simba wana magolikipa wawili tena, Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya, lakini Manula ndio hivyo anarejea. Tuambie kwa upande wako wewe umezipokea vipi hizi taarifa kuhusiana na Manula kurejea katika kikosi cha Simba Sports Club baada ya kupata maumivu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.